Wa soka wanasema mnyama Simba ndani kumechafuka. Bila shaka umesikia.
Ndani kumechafuka. Sio, nimesikia na bahati nzuri nimefuatilia, nimefanya leo kipindi, tumezungumza na watu wa karibu mpaka sasa nikafuatilia kuhusiana na katiba mpya mimi nayo yote, katiba mpya nayo. Kwa hiyo yani chote ambacho kinachoendelea Simba mimi nakifahamu.
Chote kinachoendelea unakifahamu.
Nakifahamu vizuri kiasi ambacho kimepelekea mvurugano. Kwa hiyo mimi nafahamu kinachoendelea Simba. Ni tiftifu.
Ni tiftifu kweli kweli.
Yes, tiftifu, tiftifu.
Bwana.
Kwa hiyo leo mimi nitasimama kama mshauri, mzee wa busara.
Mzee wa busara.
Busara za Kabwe juu ya kile kinachoendelea Simba ndo hizi.
Bwana, Simba ilikuwa imeanza kukaa vizuri. Ghafla limeibuka ya kuibuka. Watu wanasema kuna kidudu mtu ambaye anaichafua Simba.
Na haikupaswa kuwa hivi. Yes, Simba walimaliza vizuri. Lakini wakati wanaelekea kuanza msimu, kwa sababu lazima tuongee ukweli ngwale. Simba walimaliza vizuri wakiwa na timu nzuri sana. Na sasa hivi wamesajili vizuri sana. Wana bonge moja la timu. Sijui umeelewa vizuri. Walimaliza vizuri wakiwa na utulivu. Kuna picha inatembea mitandaoni huku Crescentius Magori, huku Murtaza Mangungu ameshika kombe la TFF akiwa na tabasamu zito. Ile picha ina maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba walipotoka pale wakiwa na ile furaha ndio walipaswa kuanza nayo msimu huu ili kuelekea kuutikisa utawala wa Young Africans. Kwa sababu lazima tuizungumzie Simba kuitikisa utawala wa Young Africans kwa sababu Azam FC ni timu kubwa. Lakini ukiangalia ni wapi ambapo wanaweza kuwatikisa Young Africans, uoni, inabidi watuonyeshe. Lakini Simba wanaweza na wameshaonyesha kwamba wana uwezo wakawatikisa Young Africans kama kutakuwa kuna utulivu. Sasa imetoa mashaka kutoka kuwa na tabasamu, likiwa leo ni tarehe 3, si ndio? Zimebakia siku kadhaa kwenda kwenye tukio kubwa la Simba Day, kwenda kwenye ngao ya jamii dhidi ya mtani wao Young Africans, na wanapaswa kurudisha taji la ngao ya jamii, kwa sababu ngao ya jamii ni muda mrefu sasa, karibia miaka 5 Young Africans anapita nalo tu, miaka 3 si 4, kwa sababu katikati Simba walilipitia, nakumbuka Tanga ile. Simba anapaswa kurudisha na umfunge tena mtani ili uendelee na kile ulichoanza nacho msimu uliopita. Sasa unaendaje kumfunga mtani ikiwa tayari mlishaanza kuvurugana? Mimi nakuhakikishia Ngwale, mimi sitaki kukaa upande wa Mangungu wala sitaki kukaa upande wa Magori. Mimi nakaa kati kati kwa mashabiki wa Simba kwa sababu wao nawaelewa zaidi hisia zao juu ya kupata mafanikio na wanavyoteseka kwa miaka hii yote 5 ambayo Young Africans ameendelea kuwaburuza. Kwa hiyo huwezi kumfurahia Magori wala huwezi kumfurahia Mangungu wakiwa wanarumbana, kwa sababu ndio chanzo cha kupoteza furaha ya wanasimba. Mimi napaswa kukaa katikati ni shauri ya kwamba mzee Magori na mzee Mangungu waache hichi kinachoendelea, kwa sababu hakina afya kwa mustakabali wa mashabiki wa Simba. Sijui vizuri. Kwa picha kubwa wao wanaweza wakaja kwenye vyombo vya habari wakakataa hakuna ugomvi, lakini ukiangalia kwa mtu mwenye akili timamu anaona kabisa hapa kuna kutokuwa na maelewano, yani kati ya hawa wakubwa wawili, mmoja mkurugenzi, mmoja mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwingine mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa nini huko nyuma ilitumika busara, wakatulia, wakawa wanaendea mambo yao taratibu taratibu? Na kwa nini sasa zizuke vurugu? Fikiria, nikawa naanza nje ya box. Simba walikuwa na jambo lao, Ambalo nyinyi waandishi wa habari mlienda kulizindua Ngorongoro kuhusiana na uzinduzi wa jezi. Hivi unajua kutokana na mgogoro ambao unaendelea mpaka sasa, hata ile hamu ya watu kuchukua jezi na nini, kila kitu kimevurugika. Uone kibiashara tayari mshamuharibia mzabuni wa jezi, kwa sababu watu wanaacha kufocus tena kwenye kununua jezi, wana focus kusikiliza marumbano yenu nyinyi mnavyorumbana. Si mna vizuri? Kama watu wazima, kama kweli wote wana nia moja ya kuifanya Simba Sports Club irudi na kuendelea kuutikisa utawala wa Young Africans na kurudisha utawala wao, hawapaswi kufanya wanachokifanya, kwa sababu mzabuni wa Simba wa jezi anategemea reaction ya mashabiki. Hasa mashabiki wanapoona kuna vurugu zinazoendelea kama hivi, kaka, hata ile kasi tu ya manunuzi ya jezi lazima iwe ndogo. Si mna vizuri? Kwa binafsi ukiniuliza mimi nitakwambia kabisa kwamba hichi wanachokifanya uongozi wa Simba hakina afya kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu kuna matukio mawili makubwa yanakuja, Simba Day na ngao ya jamii. Hapa itakiwa enze promo. Leo kulikuwa kuna zoezi la kwenda kuchangia damu, si ndio? Lakini kwa nini limekuwa zii? Yaani ni kama hakujatokea kitu, kwa sababu tayari kuna mkanganyiko, mashabiki walishachanganywa, walishavurugwa, wanasikia wenye viti wao, tena viongozi wa juu kwenye klabu ya Simba wanavurugana, kitu ambacho sio sawa. Sasa hii ni mwanzo. Mwezi Disemba ama Januari Simba wanaenda kwenye uchaguzi, na hapo ndipo ambapo ligi itakapokuwa imechanganya kweli kweli.
Cha msimu
Hapo ndipo ambapo klabu bingwa barani Afrika ligi imechanganya kweli kweli. Kaka, sababu ya Simba kupoteza ubingwa msimu ulioisha, mimi nilikuwa nasema hapa Yanga mbovu, umesahau wewe?
ya kwanza
Nikawa nasema kabisa Yanga msimu huu hawastahili kuchukua ubingwa. Jana rais wa Young Africans ni rais kasema hapo, si amethibitisha?
amethibitisha.
Si watu walikuwa wananitukana hapa, nikamwambia hivi, Yanga wakichukua ubingwa ni uzembe wa Simba na Azam, si nilizungumza?
Zungumza
Ikawa natukana, lakini end of the day rais wa klabu ya Young Africans yeye mwenyewe kathibitisha.
rais
Sio tu rais, kwa mtu tu ambaye unajua mpira, ukiangalia Young Africans msimu uliopita, ulikuwa ukiangalia unaona hapa hamna kitu. Ni hao wenyewe Simba na Yanga. Sasa unajua kwa nini Simba walipoteza ubingwa msimu uliopita? Kwa mambo kama haya haya kuvurugana. Unakumbuka walimfanyia mzee Mangungu vurugu pale uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa? Kuna baadhi ya mashabiki mpaka wakampiga, unakumbuka? Focus ikahama kabisa mpaka klabu bingwa hawakufanya vizuri. Mpaka ligi kuu hawakufanya vizuri. Kutahamaki raundi ya kwanza inaelekea kuisha, walishadondosha alama kizembe zidi sijui ya Mtibwa, wakadondosha alama sijui zidi ya Randia ya Azam FC wakapigika. Unakumbuka ile mechi? Baada ya hapo sasa wakatimua kocha, vurugu, wanakuja kushtuka, dirisha dogo linafunguliwa, wanasajili wachezaji, ndio wanakuja kuwa na utulivu. Walivyokuwa na utulivu tu, wewe ni shahidi, Simba walivyokuwa na utulivu tu, wakaendea mambo mawili: ubingwa hawafungwi na mtani, ubingwa kwa maana ya kombe la TFF, ubingwa wa ligi kuu hawafungwi na mtani, simula vizuri, na kombe la Muungano, na wakafanikiwa baada ya kupata nini? Utulivu. Kumbe tatizo la Simba sio uwanjani, sio kusajili, wanasajili wachezaji wazuri. Tatizo la Simba ni maelewano baina ya viongozi na viongozi. Sasa mimi kwa ushauri wangu, viongozi wa Simba hawapaswi kabisa kuingia kwenye hii migogoro.
Viongozi wa Simba.
Hawapaswi kabisa kabisa kuingia kwenye hii migogoro. Kwa nini? Kwa sababu huu ni mwanzo. Katikati ya msimu wataingia kwenye uchaguzi. Sasa kama vurugu zimeanza hapa katikati, zimeanzia huku mwanzo. Huku mwanzo ndo hawajaenda kwenye uchaguzi. Vipi sasa wakiwa wanaenda kwenye uchaguzi alafu ligi imenoga? Si ndio wanaenda kupoteza ubingwa? Tuongee ukweli. Yaani ikiwa tu hapa sasa, hapa unavyoona hapa, Hapa ndio vurugu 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 kama hivi, maneno maneno na kadhalika, afu focus inaondoka. Inawezekana mwanzoni mwa ligi hapa hii focus ikiondoka, vurugu na nini, sio vizuri. Mwanzoni focus ikiondoka mwanzoni mwa ligi, vipi katikati ya ligi ambapo sasa ligi imeshawaka sasa imeshachanganya, alafu kuna klabu bingwa barani Afrika, alafu mnaingia kwenye uchaguzi, alafu unakuta viongozi wana hamu ya kutaka madaraka, vurugu ndo kama hizi na kadhalika. Hivi watawafikiria kweli mashabiki wa Simba na furaha yao? Watafikiria kweli Simba kupata ushindi bila kufikiria wao kukaa madarakani? Wewe unachokiona
Ni ngumu sana.
ni ngumu. Kwa hiyo rai yangu, hawapaswi kujifikiria wao zaidi ya kuwafikiria mashabiki wa Simba. Simula vizuri, kwa sababu wao wamepewa dhamana ya kuiongoza club.
Sawa sawa.
Na kingine, kama kuna watu wanavurugana kwa sababu ya kutaka madaraka Simba, mimi nafikiri serikali iingilie kati, iwaondoe wale watu pale ili wanusuru furaha ya mashabiki wa Simba. Yaani waingilie kati serikali, waondoe wale watu pale.
Sio kwamba serikali itaingilia michezo sasa.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza kutumia hiyo loophole ya serikali kutokuingia na kuwaondoa hao watu kwa sababu ya kigezo michezo. Simula vizuri eh? Lakini kama ni watu ambao wanaipigisha shoti Simba, wanafanya Simba isifanye vizuri, hao watu hawafai kuendelea kuwa viongozi wa Simba. Kwa nini wao kila siku wachomolewe, watafute watu ambao wana mawazo na maono ya kuifanya Simba ifanye vizuri. Mwisho wa siku maisha yaendelee. Kaka, tuongee ukweli, nchi palipo Yanga ndipo ilipo Simba, ilipo Simba ndipo ilipo Yanga. Yaani hii nchi yetu kwa jinsi ambavyo mashabiki wanavyozipenda Simba na Yanga, inaweza ikatuchukua tena miaka mingine hata 30 mpaka 20 kutengeneza timu zenye ukubwa wa Simba na Yanga. Mimi nawachana hata nyinyi online TV, sio mainstream, nyinyi online TV. Bila Simba na Yanga nyinyi mnakufa njaa nyinyi mjini hapa. Sasa tunaambia ukweli. Stori zote Simba na Yanga hapa. Tukianza kuzungumzia Kagera Sugar hapa, tukianza kuizungumzia sijui KMC hapa, nani atasikiliza? Tuongee ukweli. Bila Simba na Yanga kwenye hii nchi kaka Chali, mimi naanza kuizungumzia Azam. Azam tuanze kuichambua hapa Azam. Unapata view wawili tu. Huo ndio ukweli. Lakini ukiizungumzia Simba, ukiizungumzia Yanga, kwa sababu ndio zina mashabiki wengi na ndio zinaleta chachu ya mpira. Ndio maana kila siku sisi tunapiga kelele kwamba wabadilike, wabadilike, kwa sababu ndio vilabu vyetu vikubwa. Yaani watu wakubali wakatae, ndio vilabu vyetu vikubwa. Sijui mla vizuri. Kwa rai yangu mimi kwa viongozi wa Simba na busara zangu mimi, wale viongozi ambao wanaifikisha Simba shoti inabidi waondolewe haraka sana. Pili, msimu ndio umeanza, waache kuwaumiza mashabiki wa Simba.
Sawa sawa. Mbukuzu, bila shaka umeipata katiba mpya ya Simba. Kwa the way katiba ilivyo, inasema nini kuhusiana na bodi ya wakurugenzi ambayo iko sasa?
Kaka, ukweli ni kwamba inachokitaka serikali ndicho anachokifanya Yanga. Ujue mfumo wa Simba wa uendeshaji na wa Yanga ni tofauti. Simba wao watakuwa na bodi ya wakurugenzi. Simba vizuri eh? Baada ya kukamilisha mchakato wa nini? Wa mabadiliko. Lakini mpaka hivi sasa mchakato wa mabadiliko hauja function. Kwa hiyo automatically bodi ya wakurugenzi ya Simba haifanyi kazi kwa katiba mpya. Simba vizuri? Lakini isingekuwa pia busara kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kuwaondoa. Yaani mmetoka huko mlipokuwa mmehangaika, afu amekuja kiongozi akamwambia jamani, hebu rekebisheni hapa kuna kitu hakipo sawa. Alafu wao wakati mnafanya marekebisho unaondoa wale watu wengine. Hiyo isingekuwa busara. Kwa hiyo kwenye eneo hilo unamuelewa mzee Mangungu kwamba ilibidi watumie busara, waendelee kuwepo wakati wale wanaendelea kufanya nini, mchakato wa nini, wa mabadiliko. Na ikumbukwe, kwa mfano wangeondoka tu bodi ya wakurugenzi yote na kina Modejo wangeondoka Simba, wewe unafikiri Simba ingekuwa wapi?
Nikuulize tu wewe kwa akili ya kawaida. Kwa hiyo busara iliyotumika na mzee Mangungu kuibakisha bodi ya wakurugenzi na kushirikiana na kina Mo Dewji ilikuwa ni sahihi kabisa. Si unaona vizuri? Lakini kilichopo ni kwamba kuna baadhi ya watu hawaelewani, ndicho kinachoharibu. Na mimi naunga mkono kabisa, kwa sababu mimi nakwambia ukweli, watu wanaongea tu hapa. Ni kweli Simba inaweza ikaondoka kabisa ile bodi ya wakurugenzi, alafu Simba akabaki Murtaza Mangungu. Watu wanaongea, na watu ambao wanaongea hivi inawezekana hawaitakii Simba heri. Akabaki Murtaza Mangungu, nini ahangaike kutafuta vishilingi mbili tatu na kadhalika. Simba itarudi kule tena. Ikisharudi kule tena migogoro itaanza, vurugu zitaanza. Kaka, kutulia kwake na kuhakikishia. Kama tu hapa fikiria kuna fedha, kuna nini, migogoro haiishi. Kutulia kwa Simba pindi ambapo kukiwa hakuna fedha, kaka, inaweza kapita hata miaka minne mitano, alafu Yanga sio bingwa mara 10 mfululizo.
Bila shaka kauli yao inakwenda kutimia.
Kama wataendelea hivi Simba hapa tu wana hela wanavurugana hivi. Sasa imagine bodi ya wakurugenzi Mo Dewji hayupo Simba, wanaanza upya. Sijui mnaona vizuri? Watu wanaongea tu bro. Football ni business. Imewachukua miaka mingapi GSM na Yanga kuja kuweka bilioni 1.9 kwa ajili ya kumpata Peter Shalulile? Young Africans GSM wako mwaka wangapi huo? GSM wako mwaka wangapi pale Yanga?
Mwaka wa 5.
Ndio wanaanza kutoa bilioni 1.9 mwaka huu. Sasa utapiga mahesabu itawachukua miaka mingine mingapi kuja kufika kutoa zaidi ya bilioni 5, bilioni 6 kwa ajili ya kumsajili mchezaji mmoja. Alafu watu wanachukulia easy, rahisi kwamba waondoke tu matajiri, watakuja matajiri wengine bro. Mpira wa miguu thubutu kuja kusetu kukaa sawa ni ngumu kweli. Katiba watu wanataka iwe hivi, lakini lazima itumike busara, lazima yani katika kuendea mambo, kwa sababu kuna wachezaji pia wana mikataba ya fedha nyingi pale Simba.
Busara.
Nani anawalipa? Kuna baadhi ya makampuni yameitrust Simba kwa sababu kuna mtu ambaye ana fedha nyingi pale. Watu wanachukulia easy. Si mna vizuri? Kwa busara za mzee Mangungu kuibakisha bodi ya wakurugenzi ya Simba, binafsi mimi sikuona kama ilikuwa ni shida na wala siwezi kumlaumu. Ilikuwa ni sahihi kwa sababu ya kulinda kile kilichopo Simba, kwa sababu wangeondoka hawa, ina maana Simba hapa ingechereka. Watu wakaambia haichechereki, we we we, yaani wangeondoka tu bodi ya wakurugenzi, sijui Mo Dewji anakaa pembeni, ah, basi Yanga wangekuwa tu wanacheka tu, wanachekea tu chumbani. Miaka mingine 10 nakuja tunacheka chumbani mwakani tena.
Na hiyo na wanakwambia mwakani tena.
Kaka, ndivyo ambavyo ilivyo, kwa sababu wao furaha yao ni kuona hawa wanavurugana, na hawa furaha yao ni kuona wale wanavurugana. Ndio hawa wanakuja ku take over, kwa sababu wote wana nguvu. Azam kwa nini hatumzungumzie? Watu wanasema Azam, mbona hamumzungumzie? Azam hajatuonyesha ku take over mbele ya hawa. Huo ndio uhalisia kaka.
Shukrani sana.